Duniani kulikuwapo na watu mashuhuri ambao waliisaidia dunia au kutoa mchango mkubwa sana wa kifikra na utekelezaji. Na ifuatayo ndiyo listi au orodha ya watu 10 ambao historia zao na matukio yameleta mchango mkubwa sana duniani hadi hivi leo mpaka kesho. Namba 10, Alexander the Great. Alikuwa ni mfalme wa Macedonia mwaka 336 mwaka 323 kabla ya Kristo. Anajulikana kama mmoja kati ya amiri jeshi waliofanikiwa kupita wote katika historia ya dunia iliyojulikana na Wagiriki wa zama za kale kuanzia Ulaya hadi bara la Hindi na Misri. Alikuwa kijana mdogo alipewa madaraka ya kuiongoza nchi ya Macedonia akiwa na umri wa miaka 16. Alionekana mwenye akili na utashi wa uongozi kwa kuiwezesha Macedonia. Alexander alifariki kwa kuumwa malaria. Namba 9, Michelangelo. Tofauti kati ya kazi ya sanaa ya Michelangelo na Da Vinci imejikita katika mitindo mbalimbali ya usanii wao wa uchoraji. Michelangelo aliwahi kuwa mchoraji mkubwa na alikuwa akichora sana kwenye ceiling board. Namba 8, Thomas Edison. Alizaliwa Februari 11 mwaka 1847. Alikuwa mvumbuzi mashuhuri na mfanyabiashara nchini Marekani. Aliboresha vifaa kama balbu ya umeme, microphone na kugundua gramophone. Utafiti na uvumbuzi wake ulihusisha hasa mitambo ya umeme. Alifariki dunia Oktoba 18, 1931. Inakubidi umshukuru sana huyu jamaa kila uwashapo taa. Namba 7, Leonardo da Vinci. Alizaliwa Vinci, Tuscan, Italy, April 15, 1453. Alikuwa ni mtu mwenye vipaji vingi sana kutoka Italy. Kifupi, alikuwa mwanahisabati, mhandisi, mwanasayansi, mgunduzi, mwanaanatomi, mchoraji, mchongaji, msanifu ujenzi, mwanabotania, mwanamuziki na mwandishi. Leonard alikuwa mdadisi wa kila kitu halisia. Alitaka kujua kila kitu kinavyofanya kazi. Mchoro wake maarufu ulikuwa ni ule wa Mona Lisa. Pia yeye ndiyo mchoraji wa helikopta na ndege kwa mara ya kwanza. Da Vinci alifariki Amboise, Ufaransa, Mei 2, 1519. Namba 6, William Shakespeare. Huyu ni mwandishi wa vitabu vya michezo ya kuigiza ambaye alizaliwa mwaka 1526. Shakespeare inaaminika kuwa ndio mwandishi bora kabisa wa michezo ya kuigiza ambaye hajawahi kutokea. Baadhi ya vitabu vyake Julius Caesar, Romeo and Juliet, King Henry na vingine vingi. Namba 5, Adolf Hitler. Alikuwa dikteta wa Kinazi, aliitawala Ujerumani kuanzia 1933 hadi mwaka 1945. Alianzisha vita kuu ya pili ya dunia kuwa muuaji aliyewaua idadi kubwa ya Wayahudi takriban milioni 6. Hitler alizaliwa Aprili 20, 1889, Lizri, Australia. Namba 4, Galileo Galilei ni mwanadamu ambaye alitupa uwezo wa kuona juu ya anga kwa kutumia darubini au adubini, ambapo iliwapa watu uwezo wa kugundua uwezo na siri za anga. Ugunduzi huo wa Galileo umeweza kusaidia sana mambo mbalimbali kuanzia maendeleo ya jeshini na hata wanaanga kama NASA, ambao bila ugunduzi wa Galileo pengine kusingekuwa na NASA. Namba 3, Stephen Hawking ni mtu aliyejua kufanya kazi ama kumaliza kazi za Albert Einstein, kwani aliweza kuzifanya utafiti kwa kina Na mitazamo pamoja na mawazo na kuifanya kuwa kweli. Einstein alikuwa anatoa mawazo mengi sana ambayo akili ya kawaida ilikuwa haiwezi kuyafikiri. Stefan alisahihisha na kuweka usawa kuwa kipingamizi kikubwa ni akili ya mwanadamu mwenyewe. Hivyo akili ndiyo inayozuia kukubali ukweli na kuendelea kukaa nyuma. Namba 2, Isaac Newton ni mtaalamu wa hisabati na sheria za kisayansi. Isaac ameweka usawa kwenye somo la fizikia ambayo hutumika kila siku. Isaac ndiye ametupa sheria za mvutano na mwendo duniani, yani law of motion na gravity. Namba 1, Albert Einstein ni mmoja ya watu waliokuwa na akili nyingi sana kuwahi kutokea duniani. Inasemekana kuwa akili ya Albert Einstein ilikuwa inafanya kazi mara 4 zaidi ya akili za binadamu wa kawaida. Albert alizaliwa Machi 14, 1879 na kufa mwaka 1995 Aprili 18. Inasemekana baada ya Albert kufa, wanasayansi walichukua ubongo wake na kufanyia vipimo na kugundua ubongo wake ulikuwa tofauti na binadamu wengine. Alihamia Marekani na kupewa uraia mwaka 1940 mara baada ya Hitler kutawala Ujerumani kwa mabavu mwaka 1933. Pia Albert Einstein alishinda tuzo ya Nobel ya fizikia mwaka 1921.